Kwa hiyo tuwe makini, tuwasikilize viongozi wetu na hasa wataalamu wa afya wanavyozungumza, tukubaliane nao. Na leo hii kule sehemu ya kutawadha lazima wenye pesa wanunue miche ya sabuni, vikato vipande vipande viwekwe kule. Kila anayetawadha mikono yake kwanza aoshe kwa sabuni. Hivi sasa mpaka tusikie kwamba hili jambo limekwisha. Mche wa sabuni sadaka yako peleka pale, wanusuru Waislamu na uinusuru nafsi yako. Miche ya sabuni ikae kule sehemu za kutawadha pale, kipande kinakaa, mtu akitaka kutawadha anaosha mkono wake. Lazima tusikilize kanuni za afya zinazoelezwa hivi sasa, tusifanye mchezo. Darwasha haifai katika masuala haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemuona tafsiri na majambo haya alivyoyafanya. Tumeona si wenyewe, alikuwa makini, kila jambo alilifuatilia na tahadhari alizichukua. Sasa tusende ashwai hivi bila jambo. Jambo jingine, tumeacha adhkar. Tumeacha adhkar. Tumeacha adhkar, adhkari za asubuhi na jioni ambazo Mtume katuwekea sisi, ambazo ni kinga kubwa sana ya magonjwa. Sisi tunakwenda tu ashwaia. Waislamu kinga wanazo. Kuna adhkaru sabahi wal masaa, kuna adhkari za asubuhi na jioni. Ha? Kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza kwa ajili ya magonjwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal-judhami wal-junun wa min sayyi al-asqam. Ukisoma hii mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, hakuna ugonjwa utakusibu wewe. Waislamu umelala, ya subhanallah. Umma naima. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Mara tatu asubuhi na mara tatu usiku. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Huwezi kusubiwa na jambo. Mambo haya tunayo, adhkaru subahi wal masaa. Unashindwaje kusema maneno haya? Allahumma inni a'udhu bika min albaras, ee Mola wangu wa haki, nataka unikinge na ugonjwa wa mbalanga. Baras ni mbalanga. Waljudhami, na ukoma. Waljununi, na ukichaa. Wasayyi al-asqam, na ndio hiyo corona inaingia hapa, na magonjwa yote mabaya. Mtume alipotaja yale magonjwa yanayojulikana katika kipindi chake, akatia neno la kuingiza magonjwa yote yatakayotokea. Mnaelewa falsafa ya Sayyidina Muhammad? Akasema wasayyi al-asqam, na magonjwa yote mabaya najikinga kwako ya Rabb. Corona imo humo na ukimwi imo humo na vyote vitakavyotokea baada ya hapo. Wasayyi al-asqam. Yeye ndugu zangu Waislamu, tuko wapi sisi? Aina nahnu min hidayati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Tumekaa tu bwana, tunafuata watu wasiokuwa na uradi bwana, wasiokuwa na adhkari bwana. Adhkaru sabahi wal masai zipo. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa. Sema mara tatu asubuhi na jioni, sema ushaingia katika kinga.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.